Spirit of oppression.
Aha.
We have so many people, the Lord has spoken to me, that are oppressed. Tuna watu wengi sana ambao wanafinyiliwa, na nimesikia sauti ya Bwana ikisema anataka kuondoa hiyo jiwe nzito aliweka kwa mgongo wako. Utembee free in Jesus name.
Amen.
Sema Bwana Yesu, niondolee uzito wa maisha.
Bwana Yesu, niondolee uzito wa maisha.
Niondolee uzito wa maisha.
Niondolee uzito wa maisha.
Amen.
Amen.
Psalms 12 verse 5. Nahubiri 30 minutes alafu nitakuwa tukiingia kwa maombi na prophetic. Psalms 12 verse 5. Hivi. Because of the devastation of the afflicted, because of the groaning of the needy, now I will arise, says the Lord. I will set him in the safety for which he longs.
Kitabu kile cha Zaburi 12 mstari wa 15.
Inasemaje?
Kwa sababu ya uonefu wa wanyonge,
Kwa sababu ya uonefu wa wanyonge,
na kulia kwa uchungu kwa wahitaji,
na kulia kwa uchungu kwa wale wanahitaji,
nitainuka sasa,
Mungu anasema atainuka sasa.
Asema Bwana.
Atainuka lini?
Sasa.
Atainuka kesho?
Sasa.
Atainuka 2026?
Sasa.
Talk to me, atainuka mwaka mwingine?
Sasa.
Atainuka lini?
Sasa.
Wewe unataka ainuke lini akusaidie?
Sasa hivi.
Hey! Hey! Anasema atainuka sasa. Endelea.
Nitawalinda kutokana na wale wenye nia baya juu yao,
Na nitakulinda kutokana na wachawi, warogi, wafunga mashetani, wale wote wako na nia mbaya kinyume na wewe.
Amen.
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 And I will give you what you long for. Na nitakupatia kile ambacho unataka.
Amen.
Ay, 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 ay. Inua mkono wako, sema Mungu, leo nipate, leo nipate.
Mungu, Leo nipate.
Niko na mahitaji.
Niko na mahitaji.
Nimefinyiliwa kipesa.
Nimefinyiliwa.
Nimefinyiliwa kusomesha watoto.
Nimefinyiliwa kusomesha.
Nimefinyiliwa kibiashara.
Nimefinyiliwa Nimefinyiliwa.
Nimefinyiliwa kihuduma. Leo ninakulilia.
Leo ninakulilia.
Inuka.
Inuka.
Unisaidie.
Unisaidie.
Inuka.
Inuka.
Unifungue.
Unifungue.
Inuka.
Inuka.
Uniponye.
Uniponye.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.